Mwanamichezo, ile siku ambayo ilisubiriwa kwa hamu kushuhudia kile ambacho kinakwenda kufanyika kwenye dimba la CCM Mkwakwani, hatimaye ni leo imefika. Mapema hii leo ni kiripoti kutoka jiji la Tanga, nje ya dimba la CCM Mkwakwani. Niko hapa kupa taarifa na matukio yote yatakayojiri kabla na baada ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la CRDB kufikia tamati hii leo. Anatafutwa mmoja tu wa kwenda fainali ya kombe hilo, na nusu fainali nyingine itamkutanisha Simba dhidi ya Singida Black Stars. Yaweke hayo pembeni, niko hapa kukuhabarisha kila kinachojiri wewe mwanamichezo ulipo popote pale ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania. Lakini nikukumbushe tu nguvu ya kuja hapa, uwezo wa kuletea hizi taarifa sijapewa na mwingine, ni Eagle Motors. Ni kampuni ya uuzaji wa magari ambayo wanaagiza magari kutoka Dubai, kutoka UK, South Africa, kutoka Japan, China na mataifa mengine mbalimbali duniani. Kupitia Eagle Motors unaweza ukatimiza ndoto za kumiliki gari ya ndoto yako, na gharama ama bei za mauzo yao mnazungumza ofisini, na mkifikia muafaka gari yako inaagizwa kutoka taifa husika na inakuja hapa Tanzania, na wewe uwe miongoni mwa watu wanaomiliki ndinga mpya mjini. Karibu sana Eagle Motors, wanapatikana Sinza Makaburini. Fika pale kwa ajili ya huduma bora ya kinifu yenye hadhi ya kimataifa. Niko Mkwakwani hapa. Nitazungumza na wadau wa soka, mashabiki wa Young Africans walioko hapa kuhusu mchezo wa leo na mambo mengi ya kimichezo ambayo wewe mtazamaji wa Mpenja TV unatamani kuyafahamu na kusikia nini kinaendelea Mkwakwani. Niko hapa kujuza hilo kwa ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Naitwa Diego, Mpenja TV, tunazungumza michezo. Kaa na mimi.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Uzuri sana.
Tumeamkaje leo?
Tumeamka salama na amani, furaha na kicheko.
Alhamdulillah.
Namshukuru Mungu.
Bana, miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans walivizungumza kuja kwenye huu mchezo ni kuwapa nafasi wazee, kwamba kwenye huu mchezo wazee ni muhimu sana, na naona nyie mmejitokeza mapema. Mnaona mchezo unakwenda kuwa aina gani leo?
Kwa kweli mchezo wa leo utakuwa na raha na starehe tupu, na utakuwa na mapenzi makubwa kwa Yanga Afrika na wapenzi wake wote. Na hasa tukiwasindikiza majirani zetu. Maana si wapinzani wetu, majirani zetu.
Mnawasindikiza kumbe?
Tunataka nao tunawasindikiza katika harusi ambayo watakuja kuchinjwa hiyo kesho kutwa. Maana wanatarajia kuchinjwa, maana wameshindwa kuchinja basi watachinjwa wao.
Okay. Lakini wanasema wanapindua meza hapa.
Hiyo sio formula. Sio formula. Ile timu kwa kweli ina uwezo na ina nguvu, akili na maarifa. Mwenyezi Mungu anayejua, lakini Simba ana kibarua kipevu kwa hilo. Twende kuna lengo.
Okay, na kweli twende kuna lengo. Lengo ni hili hapa, Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Mnatoka?
Bila wasi. Bila wasi tunatoka na kikombe kama kawaida kinabaki kwa Yanga.
Okay. Mnatetea ubingwa.
Tunatetea ubingwa na tutaendelea kutetea ubingwa miaka 10 mbele zaidi.
Miaka 10?
Yaani miaka 10 sisi Yanga kunako kombe la ligi ya Tanzania bara na hii federation ya CRDB, hata muungano pia umeona kwamba sisi tuna miaka 10 zaidi.
Mmechukua.
Tunasema rais, viongozi wetu miaka 5 tena, sisi tunasema 10 tena. Yaani sio kama walivyopata Simba sijui miaka 4 ile 3. Sisi 10.
Okay.
Na sio ndo wazee wa Yanga, ndo kama unavyojua, nikiwemo mimi natoka Zanzibar.
Umetoka Zanzibar?
Natoka Zanzibar kaskazini ya Unguja makusudi. Aliponiambia bwana kishafika, nikamwambia na mimi ninakuja. Nimepanda boti saa 6, nikapanda nikateremka saa 8, saa 8 nikaingia, nikaja na tawi la gerezani pale, nikaingia hapa saa 12
Kwa hiyo umetokea Zanzibar da Tanga.
Tanga kwa ajili ya shughuli hiyo tu ya kuja kufanya nini?
Okay.
Kuwafunga au kumaliza kazi, kuwafunga JKT, hatimaye kuingia kwenye final na kuendeleza ubingwa kwa miaka 10. Sio mitano, 10, 10.
10. Wana timu lakini wale JKT.
Nani? Maana sijasikia maji yakapanda mlima. Maji yapandi mlima isipokuwa maji yanateremka mlima. Kwa hivyo
Lakini maajabu duniani yapo. Huenda maji akapanda mlima leo.
Kwa mtaji gani? Kwa mtaji gani? Na kwa vigezo gani? Na kwa wachezaji gani? Angalia Yanga. Yanga sio timu ndogo. Tofauti watu wanavyoiangalia. Kuna ndugu zetu hao wanapauka tu, CCA bora, CCA nani? Yanga ni Yanga.
Ndio.
Ina historia kubwa na ina kasi kubwa na ina mambo makubwa. Itaendelea kuwa kubwa.
Ndio.
Nampa pole Ahmed Ally. Ajue vya kuzungumza anapoizungumzia Yanga.
Kama jana ndio kusema hatutompata, tumempata yule wa jezi nambari 20 ana miaka kwa miaka 20 na yule 17 kwa miaka 17. Haiwezekani. Tukitaka sisi tunamchukua, na pamoja na mkataba anasema anao. Kwani mkataba nini? Mkataba si msaafu. Unaweza ukavunjwa wakati wote. Yeye kasema mkataba si msaafu. Kwa hivyo mkataba si msaafu. Sisi pesa tunazo na uwezo tunao na kipaji tunayo.
Okay.
Unachezea na GCM
Ah, mimi sichezei. Maana kuna uwezekano finali ikapigwa Zanzibar, utakuwepo kule. Ile finali yao ile.
ya kati ya Simba. Mimi natarajia nitakuwepo. Ile nilikuwepo ile, maana ile walipokuja Zanzibar, mimi nilipanda boti yao. Na siku walicheza Zanzibar ndio nikaenda Zanzibar. Na matokeo kwa uwanjani. Na nijieleza kwenye ile YouTube ya ayo ulinadhani niliona pale nikasema nikawashangaa, lakini nikawapa pole.
Hiyo hiyo tu ndio.
Lakini mara hii unaona kama wazembe na mzembe tena kila wakati usimunge mkono tuonekana na wewe mzembe.
Ndio. Jina kidogo tutambulishe. Mimi nataka kujua jina.
Mimi naitwa Shamsi Mcha, mzaliwa na mkazi wa Pwani Mchangani, wilaya Kaskazini, mkoa wa Kaskazini Unguja, Zanzibar.
Umetaja jina mpaka eneo.
Yes, I am journalist as well as you.
Emrudie jina.
Jina langu Shamsi Mcha, mzaliwa wa Pwani Mchangani na mkazi wa Pwani Mchangani, wilaya Kaskazini, mkoa wa Kaskazini Unguja, Zanzibar, Tanzania, East Africa.
Wamekupata mzee Mcha. Wamekupata. Wamekupata mzee Mcha, ongea.
Na mimi nimefurahi kuwa na nyinyi.
Na sisi tumefurahi pia.
Kazi njema, like karibu hapa.
Na ngoja tu tuzungumze, sijamaliza. Tuzungumze kidogo, kidogo, mzee kidogo, kidogo tu.
Japo kumamkisi tu.
Kidogo tu. Amna leo unaziona ngapi?
Eh?
Amna unaziona ngapi? Sio hivi.
Hamna, hamna.
Unaziona ngapi leo? Dakika 90 zikamilika.
Hapa. Hapa leo naona kama pana tatu hapa.
Tatu.
You are right.
He's right.
Yeah, she is right. He is right.
He's right. Anataka kuchanganya mafaili kidogo hapo.
Nahisi kama pana tatu hapa.
Okay. Kuna mtu mmoja akanipa utabiri, aliniambia dakika 90 hamna goli, penalti zinapigwa.
Sahihi.
Haufiki penalty mpira wa leo.
Okay. Unaisha dakika 90 tu.
Dakika 90 hamna kitu. Imemaliza.
Sawa sawa. Baba, nawashukuru sana wazee wangu. Kila lenye kheri.
Asante.
Baba mzee kidogo usalimie tu. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kaifa?
Abdullah.
Au wewe mkazi wa baba?
Mimi mkazi wa Zanzibar, kuna sehemu moja inaitwa Nungwi.
Nungwi. Napajua sana pale.
Kuko ndo nyumbani.
Okay.
Nimetoka Nungwi nikaja Zanzibar mjini, nikaja Dar es Salaam, nimekuja Tanga.
Safari ndefu sana hiyo. Kwa sababu ya Yanga Afrika.
Sana. Young Africans.
Matokeo unayonaje leo?
Matokeo JKT anakufa goli tatu kuanzia
Tatu. Sasa nyinyi mmeziona wapi? Mbona wote mnasapotiana tatu?
tatu. Unajua mpira ni science.
Ndio.
Una Pacome, una Aucho, una Dube, una Max Mpia Nzengeli.
Ndio. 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 Ndio.
Hivi mtu anatokaje?
Mzizi je?
No.
Anatokaje? Hatuzungumzi pumba pumba, tunazungumza sayansi ya mpira, football na kinachoonekana uwanjani.
Football. Ndio.
Yanga iko vizuri.
Nakuelewa.
Yanga iko vizuri na JKT wamejenga sifa ya kwamba walitoka draw katika NBC. Lakini ni kwa kweli kwenye kikombe, tukikaribia kikombe Yanga huwa hatuna jambo dogo.
Okay.
Ndio.
Mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Jina mbona hujamuuliza?
Jina muhimu.
Mimi naitwa Silima Ame Silima.
Silima amesilima. Afu kuna utamaduni mmoja. Kwa nini watu wa Zanzibar mnajitambulisha majina matatu?
Ndio majina.
Ndo majina kwa sababu mtu ajue hata ukoo wako wa mwisho.
Yaani kwa mfano mimi nitasema naitwa Hussein Mchomvu.
Ndio.
Nimemaliza.
We unachukua la watu wa bara wanachukua la mwanzo na la mwisho.
Na ina la mwisho.
Sisi tunapenda kuchukua la kwangu, la baba na babu,
First name
Okay.
ili ukoo ujulikane, ukoo wa nani?
Sema mzee wangu hapa yeye kwake mengi.
Ya kwake akakupa matatu tu.
Au mimi sijasikia.
matatu.
Matatu tu.
Mzee nani?
Nimesema Shame Simai Mcha.
Sheame.
Shaame
Shaame. Simai. Mcha.
Mcha.
Okay, matatu. Kwa namna umezungumza nimesikia kama mengi, nimesikia vibaya.
Samahani, tulia. Mwandishi wa habari anatakiwa awe na utulivu na usikivu.
Kweli. Niwie radhi.
Na mara nyingi waandishi wa habari huwa na washangaa, wanapenda kuuliza maswali nini, closing question, sio opening question.
Umesoma.
Pendeleeni kuuliza maswala opening question.
Opening.
Closing question is not question. Mwanamume mwanamke, mwanamume
Ume close up.
hapo opening unamwambia labda unge Jinsia yako jinsia gani?
Mfano opening. Atajielezea.
Atajieleza mwenyewe. Labda unaonaje mchezo wa leo? Anajieleza. Je, unahisi katika mchezo wa NBC na huu wa CR nini Federation Cup NBC kunaweza kukawa na mabadiliko katika mchezo wa leo unaofanyika hapa uwanja wa Mkwakwani Tanga?
Ndio. Opening question hiyo.
Yes, open question.
Mimi nakuuliza swali.
Lakini
Kwa namna mimi nimekuoji, umeona opening question nyingi au closed question nyingi?
awe nashukuru umetumia open question, lakini nashangaa wengi tena hasa wale wanapozungumza na wale wa nani wale wa mpira ndio nani unaita wale kina Muro ndio wanaitaje
Wasemaji au wachambuzi?
wachambuzi, wanapouliza wachambuzi, mimi nawashangaa, halafu wanapenda kutumia neno sijui katika kuuza question. Hakuna neno sijui, labda useme labda unahisi vipi mchezo wa leo, lakini sijui mchezo huu what it does mean. Kwa kweli nimeona waandishi wa habari kuuliza maswala hawajui tena, wananiumiza kichwa. Mimi bahati nzuri naumia sana.
Unaumia mzee wangu.
Mimi sikusoma sana waandishi wa habari. Mimi taaluma changu nayo cheti cha waandishi wa habari na diploma science jamii na degree ya siasa na uongozi katika maendeleo ya jamii na postgraduate ya rasilimali watu na degree ya pili ya uchumi katika maendeleo ya jamii.
Lakini elimu unayo. Elimu unayo. Umestaafu.
Yes, I have staff.
Hongera sana.
Sasa hivi nakula bata tu, wala sili kuku.
Unakula bata. Pension uzeeni. Finali yako nzuri, unacheza vizuri finali.
Wala sili kuku. Yes, hata unaniona personality yangu, aging according to personality, I am bright and white too.
Umenawiri.
So I am always happy and you too.
Mzee, shukrani sana. Shukrani sana.
Tuko pamoja, karibuni.
Sawa. Shukrani. Bana, niko Mkwakwani, nimezungumza na wazee wangu ambao wamefika hapa mapema kwa ajili ya kushuhudia mechi ya nusu finali ya kombe la CRDB wanaotoka Zanzibar. Wamekuja hapa, tumezungumza mengi, pasina shaka utakuwa umefurahi kusikia kile ambacho tumekiongea tangu tumeanza mpaka hivi tunafika ukomo. Sina la ziada, asante na kwaheri.